Mambo vipi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Utaipenda TV popote pale ulipo. Langu jina mimi naitwa Juma Kasanda Mali ya Mungu aka Green Apple Official, au unaweza ukaniita Apple Mbichi. Na mbele yako leo nimekuja na taarifa ya huzuni, taarifa ya msiba kutokea state ya Missouri, city ya St. Louis. Hii ni taarifa ambayo imethibitishwa rasmi na kiongozi mkuu, yaani president wa Babondo kutokea Missouri. Taarifa inasema kuwa mtoto wa president wa St. Louis Missouri, yaani mtoto wa kiongozi wa Babondo wa St. Louis Missouri anayefahamika kwa jina la Etando amefariki dunia kwa kupigwa risasi jioni ya leo majira ya saa 1. Hii ni taarifa ya huzuni, ni taarifa ambayo inasikitisha na ni taarifa ambayo inaumiza kweli kweli. Na kama unavyoona kwenye video hapo, hiyo ni familia ya Etando ambayo ilipata taarifa baada ya kijana kupigwa risasi, na inasemekana walifika eneo la tukio na walikuta kijana tayari ameshapoteza maisha, ameshakuwa ni maiti. Kiukweli ni taarifa ambayo inaumiza, taarifa ambayo inahuzunisha kwa taifa letu. Sisi kama Wakongomani tunazidi kupotea, vijana tunazidi kuteketea. Kiukweli inaumiza. Watu wengi wamekuwa na maswali sana, kafanyeje mpaka apigwe risasi? Maswali yapo mengi, na mpaka sasa hivi Utaipenda TV bado tunaendelea kuifuatilia ripoti hii kiundani zaidi ili tuweze kujua na kubaini chanzo au sababu iliyopelekea mpaka kijana mwenzetu kupigwa risasi na kupoteza maisha ni nini. Kwa sasa hivi tunaendelea kuifuatilia habari kindakindaki, tukuletee sababu na za msingi zilizopelekea kijana mwenzetu kupoteza maisha. Ila kwa sasa hivi taarifa ambayo nimekuja kukuletea ni kama hivyo unavyoona. Hiyo unayosikia hapo ni sauti ya president wa Missouri kama alivyoitoa. Naomba uisikilize, alafu toa maoni yako kwenye comment kwa kile ambacho umekisikia. Sisi kama Utaipenda TV tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wote ambao wamefikwa na msiba huu mzito, kwa sababu sio kitu rahisi sana kumpoteza kijana. Hii inaumiza sana. Na kwa taarifa za haraka haraka inasemekana kuwa alikuwa ndio kijana wa kwanza kwenye familia ya mzee wake. Yaani mbele yake kuna wanawake, lakini yeye ndo alikuwa kama mwanaume mkubwa kwenye familia. Kwa hiyo hili ni pigo kubwa sana kwa familia, na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Asanteni.